Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshusha kichambo mlembo all the way from Tanzania, hapa namzungumzia bidada Gigy Money bana. Hii ni baada ya siku ya jana mwanadada Gigy Money kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alisikia Gigy Money akizungumza kusema kwamba hivi sasa bana wanaume wamekuwa wakimuogopa Gigy Money kwa kwamba hawamtongozi, na Gigy Money amefika mbali zaidi kusema kwamba yeye kama mwanamke, tena mwanamke mrembo, anatamani kuwa na mwanaume ili afunge naye ndoa. Sasa kitendo cha wanaume kuwa wanamkimbia kimbia kwa maana kwamba kumuogopa kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii, hicho kitendo kimekuwa kikimuumiza sana mwanadada Gigy Money na kusema kwamba anatamani kuwa na mwanaume ili afunge naye ndoa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Gigy Money bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wa Media, ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi bwana, amemchana makavu mwanadada Gigy Money, lakini pia amemshusha kichambo. Hii ni baada ya hii kauli ambayo ameizungumza kwa mitandao ya kijamii, na Mange Kimambi amefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba shoga yangu, ni mwanaume gani ambaye atakayepoteza muda wake aje kukuoa wewe? Ni mwanaume gani ambaye atakayepoteza muda wake akutongoze? Kwa sababu hayo ambayo umekuwa ukiyafanya kwa mitandao ya kijamii unaona kwamba ni sifa, lakini itoshe tu kusema kwamba umri unakwenda na utazeeka na utamu wako, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye atakayepoteza muda wake aje kutongoza mwanamke wa aina yako ambaye hauna stara kwa mwanaume yoyote, kwa maana kwamba mwanaume huwa anapenda mwanamke mwenye stara, lakini pia mwanaume huwa anapenda mwanamke mvumilivu, lakini pia mwanaume huwa anapenda mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Lakini hayo yote mwanadada Gigy Money hauna, shoga yangu. Kweli ni kwamba utazeeka na utamu wako, hakuna mwanaume ambaye anaweza akapoteza muda wake kuja kukutongoza wewe ili muanzishe maisha. Kama baba mtoto wako ameshindwa kuendelea na wewe na amekukimbia mazima na hataki kabisa kusikia lolote kutoka kwako, ukweli ni kwamba hakuna mwanaume mwingine yoyote ambaye anaweza akakuoa mwanadada Gigy Money, kwa sababu umejawa na skendo mbovu kwa mitandao ya kijamii, umejawa na rumors ambazo kiukweli zimekuwa zikikuchafulia jina Gigy Money. Unatakiwa umrudie Mungu wako ili uweze kupata mwanaume wa kukuoa, lakini kama utaendelea kuwa hivyo ni ngumu sana wewe kupata mwanaume kutokana na skendo mbovu ambazo zimekuwa zikikuchafua kwa mitandao ya kijamii, lakini pia matendo ambayo umekuwa ukiyafanya kwenye mitandao ya kijamii, hakuna mwanaume ambaye anaweza akaja kukuchumbia wewe Gigy Money. Amemaliza kuandika mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni baada ya kauli hiyo ambayo alizungumza siku ya jana mwanadada Gigy Money kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kitu cha pale ambacho Tanzania, kuweka wazi kusema kwamba wanaume hivi sasa wamekuwa wakimuogopa kwa maana kwamba atongozwe. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kauli hii ya mwanadada Mange Kimambi bwana kumwambia Gigy Money ya kwamba hataweza kuolewa na mwanaume yeyote kutokana na skendo mbovu alizokuwa nazo, lakini pia tabia ambayo amekuwa akiionyesha kwa mitandao ya kijamii, hakuna mwanaume ambaye anaweza akapoteza muda wake kumtongoza Gigy Money na kumuoa. Baadhi ya mashabiki wameunga mkono pia kauli ya mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba ni kweli Mange Kimambi hiki ambacho amekizungumza ni kitu cha kweli, kwa sababu Tanzania bwana, Gigy Money ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli wamejawa na mambo mengi ya ovu, wamejawa na skendo mbovu sana. Kwa hiyo ili aweze kuolewa na ili aweze kupata mwanaume anatakiwa abadilishe kwanza mwenendo na tabia aliyokuwa nayo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa bwana hakuna mwanaume ambaye anaweza kuwa na mwanamke ambaye atulii, kwa maana kwamba mwanamke mwenye skendo mbovu, mwanamke mwenye ambaye muda wote yeye anachojua ni ugomvi, muda wote anachojua masuala ya mabange, mapombe, ni kitu ambacho hakuna mwanaume ambaye anaweza akapoteza muda wake kumuoa mwanadada kama Gigy Money. Kwa hiyo dhahiri ile kwamba kama Gigy Money anataka kuolewa basi inabidi abadilishe tabia na mwenendo wake juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wameunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kumhusu Gigy Money ya kwamba hataweza kupata mwanaume yoyote wa kumuoa kutokana na tabia na mienendo ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii, kwamba vimekuwa haviendani, kwa sababu wanaume wengi sasa wamekuwa wakimtaka mwanamke mwenye hofu ya Mungu, ambapo kwa Gigy Money hicho kitu hana kabisa. Lakini kuna baadhi ya mashabiki bana wameunga mkono kauli ya mwanadada Gigy Money kusema kwamba hawezi amini, wanaume wamekuwa wakimuogopa, hawamtongozi, na kitu ambacho mashabiki wamezungumza kusema kwamba shoga yetu Gigy Money, hiko ambacho unakifanya ni kitu kizuri tu, kwa maana kwamba endelea kuwa hivyo hivyo, endelea kusimama kwenye huo msimamo. Wanaume sasa hivi wamekuwa hawaeleweki, unaweza ukajishusha ukawa mcha Mungu, ukawa na hofu ya Mungu, lakini bado mwanaume anaweza akawa anakusaliti tu, kwa maana kwamba tumeshapitia tunayaona. Kwa hiyo Gigy Money, endelea kuwa humo humo ulimo, kwa sababu masuala ya mahusiano hivi sasa especially Hapa Tanzania bwana ni mahusiano ambayo hayana maana kabisa. Kwa hiyo ule msemo wako ambao ulizungumza kipindi kile kusema kwamba hivi sasa huna hamu na mwanaume yoyote, kama mwanaume anakutaka akulipe mmalizane, kila mtu aendelee na shughuli zake, huo ndio msimamo ambao utakao kuwa mzuri kwa upande wako, kwa sababu hivi sasa bana wanaume especially hapa nchini kwetu Tanzania hawaeleweki hata kidogo. Unaweza ukawa na hofu ya Mungu, unaweza ukawa mpole, unaweza ukajishusha kabisa, lakini bado mwanaume akawa anakusaliti. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumekifanya Gigy Money, sisi kama mashabiki zake tunamuunga mkono kabisa, na wala asitamani kabisa kuolewa na mwanaume yoyote, aendelee kuwa humo humo alimo, aendelee kujitafutia pesa, aendelee kumlea mtoto wake, aendeshe maisha yake vile ambavyo anafahamu yeye. Lakini kutegemea wanaume hivi sasa ni ngumu, na wala hakuna mwanaume ambaye atamuoa mwanamke kwa hivi sasa. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, ambapo amekizungumza mwanadada Gigy Money kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba wanaume wamekuwa wakimuogopa, wamekuwa hawamtongozi, na wengi kumshauri kusema kwamba ni hivyo hivyo, bora waendelee kumuogopa wasimtongoze, kwa sababu masuala ya mahusiano hivi sasa yamekuwa hayaeleweki, especially hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kuwapinga mashabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba Gigy Money hawezi kuolewa kwa sababu wanaume wanahitaji sasa hivi mwanamke mwenye hofu ya Mungu, na wao mashabiki kusema kwamba wanaume hawahitaji hofu ya Mungu. Unaweza kuwa na hofu ya Mungu lakini bado wanaume wakawa wanakusaliti kwa maana kwamba akachepuka na mwanamke mwingine. Kwa dhahiri sheria kwamba hivi sasa mapenzi hapa Bongo bwana hayaeleweki. Kwa huu mwenendo ambao anaenda nao Gigy Money ni heri aende nao hivyo hivyo, kwanza ndio unampendeza. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba bora Gigy Money aendelee kuwa single mother hivyo hivyo, asitamani masuala ya mahusiano tena, wala asitamani mwanaume wa kumuoa. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii ambacho amekianzisha mwanadada Gigy Money kusema kwamba amekuwa akitafuta mwanaume kwa muda mrefu, lakini amekuwa akikosa kwa sababu wanaume wengi wamekuwa wakimuogopa Gigy Money, hawamtongozi. Na Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba ni ngumu sana kutongozwa na wanaume Gigy Money, kwa sababu Gigy Money bwana ni mwanamke ambaye hana hofu ya Mungu. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hofu ya Mungu sio kikwazo au sio chanzo cha kumfanya mwanaume aweze kukuoa. Kuna watu ambao wana hofu ya Mungu lakini bado mapenzi yamekuwa akiwatesa. Sasa unaungana na side ipi? Unaungana na side ya Mange Kimambi kumwambia kwamba Mange, ameni mwanadada Gigy Money kwamba anashindwa kuolewa kwa sababu hana hofu ya Mungu, au unaungana na hii side ya pili ambayo inaamini kwamba wanaume sasa hivi hawaeleweki, unaweza kuwa na hofu ya Mungu lakini bado mwanaume asikuoe. Drop ya comment juu hiki ambacho kinaendelea. Unamsupport Gigy Money kwa hiki ambacho nikizungumza, au unamsupport mwanadada Mange Kimambi, au hawa ambao wanazungumza kusema kwamba mapenzi sasa hayaeleweki, ni bora Gigy Money aendelee kuwa hivi hivi single mother? Okay, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. Tutapitana nacho next video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambako tunatenda hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo umetufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kujipatia updates zote za mastaa wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania.